Halo, naitwa Mwalimu Mohamed Salumu kutoka Raskazone, ni mwalimu wa Kiswahili. Karibuni sana katika mada yetu ambayo ni matumizi ya alama za uandishi. Leo tutajifunza matumizi ya alama za uandishi. Tunapozungumzia matumizi ya alama za uandishi, alama za uandishi zina matumizi mbalimbali katika uandishi wa habari. Katika uandishi wa habari, masimulizi, maelezo yoyote yale. Alama hizo ni kama vile zifuatazo. Tuna nukta au kituo. Nukta au kituo. Tuna nukta mkato, kwa jina jingine tunaita koma. Tuna nukta na mkato, kwa jina jingine tunaita nusu koloni. Tuna alama nyingine ya uandishi ambayo tunaita nukta mbili, kwa jina jingine tunaita nukta pacha. Alama nyingine ni alama ya kushangaa au kwa jina jingine tunasema mshangao, alama ya mshangao. Na tuna alama nyingine ambayo ni alama ya kuuliza, alama ya kuuliza. Tuna alama nyingine ambayo inaitwa mabano duara ama kwa jina jingine tunaita parandesi. Tuna alama nyingine ambayo ni mabano mraba, mabano mraba kama anavyoonekana hapa. Tuna kistari kifupi. Alama nyingine ni kistari kifupi. Tuna alama nyingine kistari kirefu. Alama inayofuatia ni alama za mtajo. Alama za mtajo ama kwa jina jingine huitwa alama za nukuu. Tuna nukta dukuduku. Nukta dukuduku ni hii ambayo inakuwa na doti doti, lakini tuna alama nyingine ambayo tunasema mstari mshazari. Mstari mshazari ambao unakuwa kama umelala kidogo. Lakini pia tuna herufi kubwa. Tuna herufi kubwa. Hizo ni baadhi ya alama za uandishi. Kwa hivyo katika kipindi cha leo tutaanza kwa uchache sana kujifunza alama hizi za uandishi. Tutajifunza kwa uchache kidogo alama zetu za uandishi, tutazifafanua kidogo. Na kipindi kinachofuata pia tutafafanua alama nyingine. Kwa leo tunaangalia matumizi ya alama za uandishi tukianza na mstari mshazari au mstari mkwaju. Huu mstari mkwaju unatumika katika kutenganisha tarehe, mwezi na mwaka. Inaweza kutumika katika kutenganisha tarehe, mwezi na mwaka. Kwa mfano leo ni tarehe 29, weka mkwaju, mwezi wa 4 mkwaju 2020. Hiyo ni moja ya matumizi ya alama hii. Lakini tuna tumizi jingine la alama hii, tunasema hutumika badala ya neno au. Yaani badala ya kutumia lile neno au, tunatumia hii alama ya mkwaju au mshazari. Kwa mfano, nyeusi au nyeupe. Nyeusi au nyeupe, tunaandika nyeusi mkwaju nyeupe. Kwa hiyo inatumika kwa namna hiyo. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kipindi kijacho tutaangalia alama nyingine za uandishi mpaka pale tutakapozimaliza alama zetu hizi 14 kwa sasa. Asanteni sana, karibuni kwa maswali au mapendekezo. Asanteni sana.